Salatu wassalam ala man qala akthiru min tilawati alquran wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia kheri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yafuatayo maelezo kwa ufupi ya aya zilizosomwa mbele yenu, nazo ni aya ya 12 mpaka aya ya 19 Sura Luqman. Sura hii imeteremshwa Maka na ina aya 34 na aya zinaanza kwa kusema walaqad atayna Luqmana alhikmata an ishkur lillah wa man yashkur fa innama yashkur li nafsihi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Tafsiri ni kwamba na hakika tulimpa Luqman hikma, tukamwambia mshukuru Mwenyezi Mungu, na mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu basi kwa hakika amemshukuru kwa manufaa ya nafsi yake, na anayekufuru basi Mwenyezi Mungu ni mkwasi, yaani tajiri, na ni mwenye kushukuriwa. Nakumbuka pale aliposema Luqman kumwambia mwanawe huku akiwa anampa mawaidha, ewe mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote, hakika shirki ni dhulma kubwa kabisa. Ndugu Waislam, shirki ni kumfanya Mwenyezi Mungu anamshirika katika ibada zake, na vile vile ashirku ityanu alkahanati wal arrafa fahiya haramun aidha. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man ata kahinan au arrafa fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Sadaqa al-Mustafa. Wa man al-kahin? Al-kahin huwa alladhi yatakahhanu bima fi al-mustaqbal, wal arraf alladhi yadda'i ma'rifata al-ma, wal munajjim man yastadillu bin-nujumi ala umuri al-ghaib wa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. والرسول يقول من أتى عرافا فسأله عن شيء لم تقبل له صلاة 40 ليلة ونعوذ بالله من ذلك. Ndugu Waislam, aya zinaendelea kwa kusema na tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia wema wazazi wake wawili, kwa sababu mama amebeba mimba yake, udhaifu juu ya udhaifu, tabu juu ya tabu, na kumwachisha kunyonya baada ya miaka 2 ili anishukuru mimi na wazazi wake, kwani marejeo yenu ni kwangu mimi.
Naam.
Na ikiwa wazazi wako watakushurutisha kunishirikisha mimi kwa yale ambaye huna elimu nayo, basi usiatii, lakini kaa nao kwa wema hapa duniani, ila endelea kushika njia ya wale wanaoelekea kwangu, kisha marejeo yenu ni kwangu mimi, na mimi nitaambia mliokuwa mkiyafanya. Ndugu Waislamu, aya hizi zinamalizia kwa mzee Luqman kutoa wasia kwa mwanawe awe ni mwenye kusimamisha swala, aamrishe mema na kukataza mabaya, awe na subra kwa atakayemkuta, asiwe na dharau kwa watu, na asitembee kwa kujiona.
Naam.
Na atakapotembea juu ya mgongo wa ardhi, basi atembee kwa mwendo kati na kati, na anapozungumza azungumze kwa sauti ya wastani, isiyo kwa makelele kama sauti ya punda, kwani sauti ichukizayo masikioni ni sauti ya punda. Ndugu Waislamu, wasia aliotoa Luqman kwa mwanawe haukuwa mahsusi kwa ajili ya mwanawe tu, isipokuwa na sisi pia tunatakiwa tufanye kazi kwa vitendo na si kwa maneno mambo hayo.
Naam.
Kwa haya machache, wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hisania twaiona machoni inang'ara kama nyota mbinguni.
Isania twaiona machoni inang'ara kama nyota mbinguni.
Hisania Islamia. Wanafunzi falyatafaddal mashkur. Wazee tunawaomba wanafunzi msiwatunze, mtatoa katika mudi zao za kucheza.